Asante sana, asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana baba wa Kivita na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga na ni maisha ya michongo michongo. Kifupi, Hamas bado wako vitani na makundi tulishazungumza siku moja kwa makundi huwa yako vizuri sana kulingana na historia ya dunia. Makundi huwa yako vizuri sana kwa sababu huwezi kuyadharau na huwezi kuyapuuza na hutaki kuyapuuza makundi. Hamas ni kundi ambalo lipo tangu 80, miaka ya 80, 87, kundi ambalo lipo limeingia madarakani mwaka 2006, 2007 wameanza kazi zao vizuri kabisa. Ni jimbo ambalo lilikuwa ni jimbo ambalo linatawala ukanda wa Gaza. Kuna ukanda wa West Bank alafu kuna ukanda wa Gaza. Sasa Hamas walipata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wananchi wa Gaza, wakaunga mkono kwa sababu ni kundi ambalo lilikuwa lina matumaini makubwa, kundi ambalo lilikuwa limeaminika sana basi na raia wa maeneo yale, ama na raia wa Palestina ama na raia wa Gaza. Hao ndio basi ndio Hamas. Lakini lengo kubwa la Hamas tangu mwanzo ni kupigania uhuru wa Palestina, kupigania uhuru wa Palestina, Palestina ambayo imekuwa iko chini ya utawala wa Wayahudi, utawala wa Wayahudi wa michongo michongo, maana hawa sio Wayahudi halisi. Ukisoma historia unagundua kwamba hawa sio wale Wayahudi ambao wamezungumzwa kwenye vitabu vitakatifu, sio wale Wayahudi ambao wamezungumzwa kwenye Biblia. Wayahudi wale wa zamani walishapita, hawa ni Wayahudi wengine, yaani hiki ni kizazi kingine. Yuko mwandishi mmoja ama kwenye kitabu cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani, tukasema kwamba kuna yale makabila 12 ya Wayahudi, yako makabila 12 ya Wayahudi yapo. Lakini sasa Wayahudi wa leo basi ni kabila la 13. Kuna makabila 12 ya Wayahudi ambao ni watoto wa Yakobo. Watoto wa Yakobo walikuwa 12, sio kutoka kwa mke mmoja. Yakobo alikuwa na wanawake wanne. Katika wanawake wanne Yakobo alipata watoto basi 12 kwa wastani ya kila mwanamke kuzaa watoto watatu watatu na zaidi, au wanne wanne na kidogo. Lakini sasa yale makabila 12 ya Wayahudi ambao ndio wanaitwa wana wa Israeli, wale sio wa sasa, wale ni tofauti. Hawa wa leo basi, kulingana na baadhi ya wachambuzi na baadhi ya waandishi na baadhi ya watu kwamba Wayahudi wa leo basi ni kabila la 13, ni kabila la 13 ambapo wako pale Mashariki ya Kati, ambao asili yao ni huko Ulaya Magharibi, Ulaya Mashariki, na wengine Magharibi, lakini Ulaya Mashariki huko Poland hiyo, Georgia, Ujerumani, maeneo tofauti tofauti. Hawa ni Ashkenazi. Ashkenazi ni hawa Sephardic na Khazarians. Hawa ndo asili yao ni Ulaya Mashariki. Lakini pale Israel walikuwa Wayahudi wachache sana ambao walikuwa ni asili ya wachache sana, wachache sana. Lakini kifupi ni kwamba Mashariki ya Kati bado Hamas ama wazee wa Gaza ama wazee wa kazi ambao wameamua kupigania maisha yao, ambao wanaamini ya kwamba kupigania ardhi ya Gaza, ukifa ukiwa unapigania ardhi ya Gaza, maanake ni kwamba moja kwa moja peponi. Yaani ukifa ukiwa unapigania ile ardhi ya Gaza, yani wewe moja kwa moja peponi unakuwa na thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu yangu Malihoja ananiambia kwamba kama Hamas wanaamini ya kwamba wakifa huku wanapigania ardhi ya Gaza, basi wao ni moja kwa moja peponi. Yaani Hamas wakifa huku wakiwa wanapigana na Wayahudi, kwa sababu Hamas ama Wapalestina wanawachukulia Wayahudi wote ni mashetani. Yaani Hamas ama Palestina hawachukulii Wayahudi kama ni watu wa kawaida, wanachukulia Wayahudi wote ni mashetani, ndivyo wanavyowachukulia Hamas. Kwa hiyo ukifa unapambana na shetani, ama ukifa unapambana na Myahudi, wewe ni moja kwa moja moja kwa moja unaenda peponi moja kwa moja, ndivyo wanavyoamini. Sasa ndugu yangu Malida ananiambia kwamba ndiyo, ni kweli na kazi kubwa ya Wayahudi ni kuwasindikiza hao Hamas kwenda peponi, kwa sababu kama Hamas wanaamini ya kwamba wakifa huku wanapigania ile ardhi ya Palestina wanaenda moja kwa moja peponi, basi Wayahudi kazi yao kubwa ni kuwapeleka huko peponi, na kama hiyo ndo kazi basi Wayahudi watakuwa wamepeleka peponi Hamas wengi sana.
Wayahudi watakuwa wamepeleka peponi wa Palestina wengi sana, sababu Wayahudi wameua Palestina wengi sana. Ni ndugu yangu ananiambia ni mawazo basi ya Mali Hoja, mpinzani mkubwa wa Hamas, hataki kuelewa kabisa kuhusu Hamas. Yeye yuko pale kwa ajili ya kuwatetea Wayahudi wa michongo michongo ambayo ya kwamba anasema pia wana haki ya kuishi pale kama ambavyo Hamas wana haki ya kuishi pale. Kwa hiyo kifupi ni kwamba bado mambo ni ya moto, bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu. Asa taarifa ambazo zimetoka kutoka upande wa Al Jazeera kwamba kila baada ya masaa 2 mpaka masaa 4 basi wanawake wawili, kila baada ya masaa 2 au lisali moja basi wanawake wawili wanakufa ndani ya Gaza, wanawake wawili wanakufa ndani ya Gaza sababu ya madhara, kwa sababu ya madhira ya vita. Sababu kumbuka pia ni kwamba mpaka sasa wamekufa watu 25,000. Taarifa za Wizara ya Afya kutoka Palestina inasema wamekufa watu 24,000 na majeruhi 65,000 au ni majeruhi, lakini 70% ya watu wanaokufa basi ni watu wa kina mama na watoto ndio wanakufa sana katika ukanda huo wa Gaza. Lakini Hamas wanapambana kwa kutumia silaha zao wenyewe ambazo wametengeneza wao wenyewe, silaha hizo ambazo zinawaadhibu Wayahudi vibaya, silaha hizo ambazo zinawadhalilisha Wayahudi vibaya. Lakini kifupi ni kwamba Hamas walishindwa tu namna ya vitani, wanajitahidi, wanapambana, wako vizuri vitani Hamas, lakini walishindwa tu kuweka mazingira sawa kwa wananchi wao, namna ya kuwalinda wananchi wao, hapo ndio imeshindikana. Kwa ni vita ambavyo ninavyopiga ni kupige pige ni kupige. Lakini turudi kwenye malengo ya Israel. Je, malengo ya Israel yamefanikiwa? Kwa sababu mwanzoni kabisa ilikuwa lengo la kwanza kabisa la Israeli ni kuyakomboa mateka yake, mateka wale kuwakomboa. Baada ya wiki 3 za vita kama sikosei, mtakumbuka kwamba Israel walisitisha vita baada ya makubaliano. Katari alikuwa ni msuluhishi nadhani, na Umoja wa Kimataifa alikuwepo pale, na Israel mwenyewe na Misri walikubaliana kwamba vita visimame ili waweze kupeleka misaada kwa watu wasiokuwa na hatia, watu ambao ni wahanga wa vita, kupeleka misaada ambavyo, sababu kumbuka, chakula kule hakuna, umeme kule hakuna, maji kule hakuna, yani mambo ni magumu. Yani sasa hivi karibia watu wote wa Gaza wana njaa kali, watu wote wa Gaza wana njaa kali, sababu Hamas, kumbuka, Hamas hawana uchumi wa kuweza kuwasaidia watu milioni 2. Hamas hawana akiba ya chakula ya kuweza kuwasaidia watu milioni 2. Hamas hawana akiba ya madawa, Hamas hawana akiba ya nguo, hawana akiba ya huduma zozote zile, sababu Gaza kwa asilimia kubwa Gaza inategemea vitu vyake kutoka Israeli, na Israeli amefunga mipaka karibia yote imefungwa, kwa no in no out, au no entry no out, kwamba hakuna anayeingia ndani ya Gaza. Kwa ili upeleke misaada ndani ya Gaza ni mpaka upate kibali ama upate ruhusa kutoka either Misri, hii Misri na au kutoka Israel. Kwa hiyo ili upeleke misaada yote sasa hivi inapitia Misri kuingia ndani ya Gaza. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Hamas hawana uchumi ule na hawana bajeti ile ya kuweza kuwahudumia wananchi wote milioni 2, sababu asilimia kubwa ya Gaza ni wakimbizi, 80% ya wakazi wa Gaza ni wakimbizi. Kwa kifupi ni kwamba Hamas hawana kabisa nguvu hiyo ya kuweza kuwahudumia watu wote hao. Kwa hiyo huku chini, huku on the ground ni kwamba wakina mama na watoto au na raia kwa ujumla, raia wa Gaza kwa ujumla wanapitia mazingira magumu sana kwa sababu ya uhaba wa chakula, uhaba wa huduma za kiafya, uhaba wa umeme, uhaba wa intaneti, uhaba wa maji na kila kitu, kwa sababu Hamas wao wako fronti. Yaani wao wako front wanapambana, jukumu la chakula, jukumu la umeme, jukumu la maji, wao Hamas hawataki kujua, wao ni mbele basi, mbele yao. Sasa kifupi ni kwamba malengo ya Myahudi, lengo la kwanza kubwa lilikuwa ni kuwakomboa mateka wale, lakini walifanikiwa kuchukua baadhi ya mateka baada ya kubadilishana mateka. Israel aliachia mateka 5,500, alafu Hamas wakaachia mateka wale kama 100 na sababu mpaka sasa hivi kulingana na taarifa zingine kwamba Hamas wamebaki na mateka kama 130 hivi, au 110, 130 ambao ni mateka wa Israel. Lakini upande wa Israel wao wana mateka karibia 10,000. Kuna mateka 10,000 wa Kipalestina. Kwa maana yake ni kwamba Israel ndio waachie mateka wengi zaidi ili wapate mateka wao wale ambao ni Wayahudi. Lakini kifupi ni kwamba mateka, swala la kukomboa mateka limeshindikana. Na watu wameandamana sana nchini Israeli, wamesema kwamba wanataka ndugu zao waachiwe, na njia pekee ya kuweza kuachia mateka ni njia ya kidiplomasia. Lakini ukienda nginja nginja, yani nginja nginja nipige nikupige, hauwezi kupata wale mateka. Njia pekee ambayo ni nzuri na ni sahihi zaidi ya kupata mateka Ni kupitia negotiation, diplomacy, through the diplomacies and negotiation, kwamba people must, lazima watu wakae mezani wazungumze, wamalize, ndio mateka wapate kubali. Lakini mpaka sasa hivi swala la Israel kuchukua mateka limeshindikana, wamefeli kabisa, sababu walifikiri pengine Israel kutumia nguvu ama kutumia mtutu wa bunduki basi wangeweza kukomboa mateka wao, lakini swala limeshindikana mpaka sasa. Swala la pili la Israel ilikuwa ni to dismantle the Hamas organization, to dismantle the Hamas terrorist group, au to dismantle the Hamas.